Binafsi nimebarikiwa na huo wimbo. Hilo neno anasema Bwana anakusubiri. Binafsi nimekuwa na mzigo mkubwa mimi binafsi. Kuna vitu Mungu ananipatia nafasi ya kusoma alafu vinanitesa sana. Nikiwa mwenyewe nakaa nafikiri naumia mno. Wakati mwingine nikiwa barabarani napishana na watu, namuangalia mtu, najikuta najadili mambo mengi sana. Ukikaa sasa hivi ukaiangalia dunia yetu, asilimia kubwa ya watu wamepoteza tumaini. Na mbaya zaidi, hata watu walio ndani ya kanisa. Kanisa imekuwa haina tofauti na vikundi vya upatu, haina tofauti na watu wanaokutana baa, nao wanachama na wanapendana. Laiti kama binadamu tungeelewa sisi ni wakina nani na tungeelewa kusudi la Mungu kwa maisha yetu, niamini mimi dunia yetu isingekuwa ilivyo sasa. Namuomba Mungu sana kwa sababu leo nilikuwa nafikiria mwenyewe wakati nakuja, nikawa nasema hivi, unaposimama mbele za watu kuongea, wanaokusikiliza ni wengi sana na hawafanani hitaji. Kila mtu ana hitaji lake binafsi. Inawezaje neno moja linalosemwa na Pastor Peter liguse maisha ya kila mmoja na watu waamue kuchukua hatua mpya maishani mwao? Ni kazi sana. Isipokuwa kama Roho wa Mungu atashuka ndani ya kila mmoja. Pastor Peter atasema kwa namna yake ya ubinadamu alionayo, lakini Roho aliye ndani ya akili yako atafanya tafsiri kulingana na uhitaji wako. Na mwisho wa ibada wote kwa pamoja tuna uwezo wa kuanza mianzo mipya. Tangia juzi mpaka leo, concept kubwa tunaotembea nayo, Ukristo wako hauna eneo. Wakati Mungu anamuumba binadamu kwenye bustani ya Eden, hakukuwa na Roman Catholic, hakukuwa na Seventh Day Adventist, hakukuwa na Pentecost, hakukuwa na Waislamu, hakukuwa na Buddha. Na kilicho ni shock zaidi, Adamu katika bustani ya Eden alikuwa aombi. Napenda neno ya Kiingereza, nasema alikuwa a pray, ila alikuwa ana praise. Alikuwa anasifu na sio anaomba. Hakuwa na haja ya kuomba kwa sababu kila ambacho alipaswa awe nacho Mungu alimpatia. Adamu kazi yake kubwa tu ilikuwa ni kufollow instruction ili a maintain kile ambacho Mungu alimpatia. Huu mvurugano ambao tuko nao leo wa madhehebu, imani nyingi tulizonazo ni kwa sababu binadamu wanajaribu kutafuta njia zao za kumrudia Mungu, na hilo ndilo kosa kubwa tulilonalo sasa. Yaani watu wanakaa wanatafuta njia yao wao wanaofikiri hii inaweza ikatudirect kwenda kwa Mungu. Na kingine ambacho kinanishangaza, watu wamemweka Mungu kwenye we, wakati Mungu hahitaji we. Watu wamemweka Mungu kwenye sisi. Hawajui Mungu hahitaji sisi, Mungu anahitaji wewe. Alafu wewe ukiwa na Mungu, mimi nikiwa na Kristo ndani yangu, mzee wa kanisa ana Kristo ndani yake, mwenyekiti wetu ana Kristo ndani yake, tukikutana tunakutana kushare uzoefu wa maisha yako na Yesu. Mimi na share namna ninavyoishi na Yesu, Elda ana share namna anavyoishi na Yesu, mwenyekiti ana share namna anavyoishi na Yesu. Tunabadilishana kwa sababu sisi mahusiano yetu na Yesu, sijui kama hii statement mtanielewa, hayafanani. Yesu anavyohusiana na Pastor Peter sio sawa anavyohusiana na wewe. Na ndio maana tunapokutana tunapaswa tushare. Sasa Ukristo wa kweli uko wapi? Ukristo wa kweli uko kwa mtu binafsi peke yake na Mungu wake. Kwa nawaambia familia yangu pale nyumbani kwamba mke wangu hataokolewa kwa ajili yangu, wala watoto wangu hawataokolewa kwa ajili yangu. Kikubwa ninachopaswa kufanya kwenye familia ni kuwafundisha ukweli ili nao wafanye maamuzi ya maisha yao. Mimi nikuombe, hebu weka Sijui nisiite nadhiri, weka plani ya juma hili, kitu fulani kipya kianze kwenye maisha yako. Ni muhimu sana. Jumamosi tukasema Mungu hana sehemu. Mungu anatuhitaji tuwe na yeye, haijalishi tuko wapi. Jioni kama mna kumbukumbu ya Jumamosi tukasema sisi ni wa thamani sana mbele za Mungu, na Mungu anahitaji agreement kati yetu sisi na yeye. Natumia sisi, lakini natamani wewe ujiweke wewe. Jana tulikuwa na somo zuri, tuliangalia makusudi ya Mungu kwa dunia yetu. Mungu alikuwa amedhamiria hii dunia iwe ya kwetu sisi, lakini Mungu alikuwa anahitaji sisi tukiwa duniani tumuishi yeye. Binadamu hawezi kujijua yeye ni nani, hawezi kutimiza makusudi ya Mungu mpaka amekutana na Mungu. Kwa hiyo kazi yetu sio kujitafuta, kazi yetu kumtafuta Mungu aliyetuumba, ambaye huyo Mungu ana kila kitu kuhusu maisha yetu. Ndilo lilikuwa somo letu la jana, na tukaangalia kitabu cha Zaburi, kilitusaidia kujua mbingu ni ya Mungu, dunia ametukabidhi sisi. Tulienda Mwanzo 1 fungu la kwanza. Kama kuna fungu gumu sana ambalo mimi linanisumbua mpaka leo ni Mwanzo 1 fungu la kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ni fungu gumu sana, kwa sababu hapo mwanzo kuna vitu vitatu: kuna Mungu, kuna mwanzo, kuna kazi aliyoifanya. Hilo fungu liko sawa kabisa na Injili ya Yohana 1 fungu la kwanza mpaka la 3. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako, naye neno alikuwa, ilifanyika kwa nani? Pasipo yeye. Ukienda fungu la 14, naye neno akafanyika mwili akakaa. Yule Mungu anayezungumziwa kwenye Mwanzo 1 fungu la kwanza, bila kuogopa wala kujali watu watatafsiri vipi, ni Yesu. It's true. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu mwenyewe kwa herufi kubwa kabisa. Yesu alikuwepo kabla ya uumbaji akiwa mwenyewe. Nikamwambia vitu viwili ambavyo vinanivutia kweli kabisa. Leo nilikuwa na share na wenzangu ofisini. Kama kuna kitu kinani encourage kugundua kwamba niliwahi kuexist kwenye mawazo ya Mungu. Yaani unajua hata ili kanisa hili, si unaona hivi innovation iliyofanyika eh? Unafahamu hii idea yote iliwahi kuwa kwa mtu huyu peke yake. Aliwahi kufikiri structure tulionayo humu ndani kabla haija exist. Unafahamu wewe uliyekaa hapa, Mungu aliwahi kukufikiri kabla hujakuwepo? Leo nilikuwa nimenunua kitu fulani, nikaa nasoma kile kitabu cha maelekezo ya kile kitu, nikafurahi kugundua hivi. Mungu anisaidie twende tuelewane kwenye somo la leo. Mtengenezaji wa kitu huwaga haanzi na kitu. Lugha ya Kiingereza inasema anaanza na purpose. Yaani akiwa mwenyewe, cha kwanza ni kusudi, kwamba nataka trekta ama nataka jembe. Akiwa anafikiria nataka jembe, ili aweze kutengeneza hilo kusudi lazima awe na kazi anayotaka jembe lifanye. Ukumbuke bado hajaumba. Yuko tu mtu anataka atengeneze kitu, anasema nataka jembe. Okay? Kwa kazi gani? Kulimia. Yes. Nataka jembe nilimie. Ili jembe lilime linapaswa liweje? Tayari hapo tuna purpose, tuna function. Ili jembe lilime liweze kulima linapaswa liweje? Anatengeneza kitu cha tatu, design. Lazima liwe na mpini, chini kuwe kuna jembe ili liweze kulima. Kwa hiyo hata physical appearance yetu kwa Mungu ina maana. Anaenda kitu cha tatu, napaswa ndani ya hili jembe niweke uwezo wa kulifanya jembe lilime. Wazungu wanaita potential. Kwa hiyo utagundua ili mtu aweze kuwako duniani kabla hajaumbwa, Mungu alidili na vitu vingapi? Vikubwa. Cha kwanza purpose, cha pili function, cha tatu design, cha nne potential. Nimesema Kiingereza eh? Cha kwanza kusudi, cha pili kazi ya hicho kifaa, na kazi ya hicho kifaa ndio inaipa hicho kifaa umbile gani litakuwa nalo. Alafu ndani ya ile umbile Mungu anaweka uwezo ndani. Mungu anapokuja kwako kukwambia kitu, haji kukuomba. No, Mungu hawezi kukwambia kitu ambacho hajakiweka ndani yako. Mungu anapomwambia Musa, yeye Nimekuja nataka nikutume ukawatoe wana wa Israeli. Mungu alimuumba Musa na alishamwekea huo uwezo kabla Musa hajajua. Mungu haji kubahatisha. Mungu anakuja kuinstruct, kwa sababu hawezi kukuuliza asichoweka ndani yako, maana we ni product yake. Mungu anapokwenda kwa Yeremia anamwambia hivi, Yeremia, ninataka nikutume, nimekuumba wewe kuwa nabii. Yeremia anamwambia hapana, mimi ni mdogo. Mungu anaposema nataka ufanye hiki, maana yake nini? Maana yake huyu Mungu ndani yako ameshaweka huo uwezo kabla wewe hujaugundua kwamba una huo uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kitu gani ambacho Mungu ametupa binadamu wote? Mungu anasema hivi, nendeni mkafanye nini? Mkatawale. Mungu hawezi kukwambia tawala kama hajakupa uwezo wa kutawala. Ili Mungu aseme tawala, maana yake kwenye hiyo product aliyoitengeneza tayari ndani yake ameweka uwezo wa kufanyeje? Wa kutawala. Kwa hiyo nirudie tena, usijichukulie poa. Usijichukulie poa. Mimi na kumbukumbu waga napenda kushare maisha yangu watu wengine wajifunze. Mi babangu mzazi sitaki kusema alinikataa au alipishana na mama, kwa hivyo mimi nimelelewa na single parent. Mama peke yake. Wakati nakuwa mama alikuwa busy sana. Nakumbuka mwaka 91 tulienda Mbagala, ilikuwa poli kabisa pale Mbagala rangi tatu. Hadi udongo wa Mbagala ulikuwaga mwekundu pale rangi tatu. Hapo Mbagala mbele kidogo kuna sehemu inaitwa Kongowe. Mama ndo alikuwa tulikuwa na kiwanda pale Kongowe cha kutengeneza pombe inaitwa Gongo. Kwa hiyo tuchukulie poa, tulimiliki nini? Okay, ngoja ni cut the story short ili uelewe concept unayotaka uchukue leo tunapokwenda kujifunza. Mama yetu alikuwa busy sana, alikosa muda wa kutulea. Simlaumu. I'm so proud for her. Yeah, yule mama kwa kweli mwache alale, alale tu huko. Mungu amemruhusu alale, mwacheni apumzike. Alihangaika kutulea peke yake. Akiwa ameachishwa kazi na mumewe kwa ajili ya kuolewa. Alikuwa mwalimu, yuko Dar es Salaam, hana ndugu, kwa hiyo ndo wa kwanza kuja, aliletwa na mwanaume, sasa mwanaume amemwacha. Kwa hiyo alikuwa na struggle, alileta wadogo zake. Nyumbani kwetu tulikuwa na familia kubwa na chumba kimoja. Kwa hiyo mimi sikupata muda wa kulelewa na mzazi. Nisikilize vizuri ninakokwenda. Nikajiengage, mamangu aliumwa ugonjwa ambao ulikuwa lazima afe. Na nakumbuka alikuwa anatakiwa kuchoma sindano mbili kila siku. Temeke. Miaka hiyo sindano moja ilikuwa shilingi 300, mbili zilikuwa 600 kama sikosei. Kwa sababu ya hali ngumu ya maisha nikajikuta nimeingia kwenye grupu la kuiba. Kwa nilikuwa mwizi sana. Yaani nilikuwa nikija sebuleni kwako uwe makini na mimi. Nimewaibia sana wakina mama pochi zao wakiwa wanagombea magari. Sana. Nimeacha saizi. Tuwe tusihofiane. Nimeacha. Na share na nyinyi kwa sababu ya somo naotaka tujifunze leo ili unielewe. Si expose maisha yangu ila yachukue ujifunze. Siku mama yangu anakufa mwaka 96, ndugu alikaa kikao kugawana watoto. Hakuna aliyetaka kunichukua. Hata mimi nisingejichukua. Ilikuwa kunichukua mimi ni kuchukua shida. Lakini sikiliza vizuri ninachotaka tujifunze leo. Sijui kama utanielewa. Wakati ndugu zangu wanaona mimi ni mwizi, mvuta bangi, sifai, wananikataa. Ila Mungu anavyoniangalia haoni wanachoona wao. Bado hujanielewa. Bado hujanielewa kabisa. Trust me, hujanielewa. Wakati ndugu anasema, we, nakumbuka mamangu mdogo alikuwa polisi hapa. Naye ameshalala mauti sasa hivi. Anaambiwa anachukua sema nani huyu? Haya. Lakini angalia wanachokiona binadamu kwangu sicho anachokiona Mungu. Sikiliza vizuri, Mungu ndo aliitengeneza hiyo bidhaa inaitwa Peter. Sio mama mdogo, sio mama mzazi. Nisikilize, Mungu hakunitengeneza niwe mvuta bangi. Mungu hakunitengeneza niwe muizi. Mungu anaona potential iliyo ndani yangu, wakati wengine wanaona matokeo ya vile nisivyopaswa kuwa. Kwa sababu tabia mbaya ina mwanzo, lakini uwezo wako mwanzo wake ni Mungu na ulizaliwa nao. Tabia mbaya huwa inatokea safarini.
Wewe sio tabia mbaya, ila tabia mbaya ni matokeo ya wapi? Safarini. Tena ngoja nikushangaze. Hivi unafahamu hata jina lako sio wewe? Wakati umezaliwa tu babako aliulizwa huyu aitwe nani? Akamkumbuka shangazi yake Nyamweko. Akasema huyu ataitwa nani? Hilo Nyamweko ni wewe. Kati ya jina na wewe yupi wa kwanza? Kati ya jina lako na wewe nani wa kwanza? Wewe ni wa kwanza. Hivi unafahamu hata jina lako sio wewe? Unafahamu kwamba wewe ni zaidi ya jina? Kutana na binti moja analia kabisa, ambia pastor, mimi napata matatizo kwa sababu niliitwa shida. Nikamwangalia, nikasema laiti huyu binti angejua yeye ni nani. Watu wanapomkataa Pastor Peter, namuona Mungu mbinguni anasema, da, ha, nyinyi subirini. Laiti mngejua potential iliyo ndani ya hicho kifaa na macho yenu yanavyokiona ni vitu viwili. Hebu nikuulize swali, watu wanakuonaje leo? Watu wanakuchukuliaje? Na ndio maana niko hapa nataka nikukumbushe, sikiliza. Usikubali mawazo ya binadamu mwenzako, hakujui. Niamini mimi, hakujui. Mimi leo kuna ndugu walinikataa kabisa. Leo wakiniona kwenye mitandao wao ndo wanaanza kusema sasa huyu ni mwanangu. Yaani mtoto wa dada yangu. Tumezaliwa tumbo. Leo kuna ndugu ukimtembelea anakuwa proud na anakutembeza kukutambulisha kwa wengine. Yaani umefika kwake anaanza na majirani. Jamani nani yule huyu? Lakini mwanzo alikuwa hawaoni ambacho Mungu alikuwa anaona. Nataka ni kuencourage sasa hivi hapo ulipokaa. Hauko duniani kushindana na yoyote. Kusudi lako wewe halifanani na mwingine. Haijalishi watu wanakusemaje, uovu ulionao, tabia ulionayo, kama haiendani na Mungu, trust me, ina mwanzo. Na kilicho na mwanzo kina mwisho. Mimi naye sema hivi, nakumbuka siku moja nilimkasirikia Mungu, nilikuwa nimekaa nyuma ya nyumba, nikaanza kuongea mwenyewe. Nikagundua kwa mara ya kwanza lini nilianza kukengeuka. Nikiwa nimekaa peke yangu, na nisikilize, sikuhubiriwa na sikujua kukengeuka kwangu nilipokuwa Mwadventista. Nilijua nikiwa peke yangu. Nimekaa nafikiri kuhusu mimi. Mama kafa, sina kwa kwenda, kaniachia mdogo wangu ana miaka 2, ndugu zangu wengine wakubwa wapo. Niko hapo naanza kufikiri, why am I, kwa nini niko hapa? Conscious zikarudi, nikasikia from my head, it's God himself speaking with me. Na ndio maana nakusisitiza na wewe uliokaa hapa, nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize vizuri, hakuna anayekujua. Kama wanakuita malaya ni kwa sababu wanaijua hiyo tabia yako iliyoanzia siku fulani, lakini hawajui ulichokibeba ndani yako. Siku ukijua ulichokibeba ndani yako, nataka nikuhakikishie utakuwa unstoppable. No one will stop you. Hakuna atakayeweza kukuzuia pindi unapokuwa mikononi mwa Mungu. Leo nimesema tutajifunza umoja katika utofauti. Niliwaambia Wayahudi wanavyoisoma Biblia tofauti na sisi. Wao wanaisoma tofauti. Jana niliwasimamisha wanaume wote, sikusimamisha wanawake, lakini wanawake wote walikuwa wamekaa. Hivi umewahi kujiuliza ukiwa mwenyewe tu kwamba duniani kuna watu wa aina ngapi? Sorry. Kuna watu aina mbili, lakini hao watu halo. Hao watu ambao tunasema wako aina mbili, wako wengi. Maana yake ni nini? Hivi Mungu alikuwa anataka nini alipoumba wanaume wawe wengi, wanawake wawe wengi? Maana kama Mungu alikuwa na ajenda ya kuwa na kitu kimoja kwa mtu mmoja, hakungekuwa na haja ya sisi kuwa wengi. Basi mpaka sasa duniani basi wangekuwa watu wawili, mwanamke na mwanaume. Maana yake nini? Sisi wanaume katika wingi tulionao, viko vitu tunafanana, lakini mfanano wetu una utofauti ndani yetu. Kila mmoja ana kitu special ambacho mwingine hana. Ndio maana Mungu akubariki rafiki yangu. Sasa kesho jitahidi iwe mapema. Niona na jana ilikuwa hivi inaharibu concentration. Kinisaidia kesho tusipitie hichi kikombe, nitakuletea mchaichai. Mungu anasema si vema mtu huyu awe. Wasioisoma vizuri Biblia wao wanatafsiri ile fungu linahusu ndoa. Alikuanza na ndoa. Concept ya kwanza Mungu aliyoitaka, alikuwa anataka hivi, mtu asiwe peke yake. Maana yake ni nini? Nilikuwa nasoma neno la Kiingereza, and God said is not good for a man to be alone. Neno alone linatokana na neno all in one. All in one. Maana yake nini? Wakati Mungu anamuumba Adamu, Mungu akasema si vema Adamu awe peke yake. Mungu akamuumba mwanamke. Sikiliza, mwanamke na mwanaume wapo sawa. Pastor, unamaanisha nini? Mnisaidie haya maswali ninayouliza. Mwanamke ana kichwa, mwanaume shingo, maziwa tunayo kweli kabisa. Issue tu ni size, lakini tunayo. Jamani, wanaume na wanawake tuna nini? Ila tumepishana nini? Lakini tunayo. Nisikilize vizuri, mwanamke ana via vya uzazi. Via vya uzazi mwanamke anavyo, na mwanaume ana vidole mwanamke na mwanaume. Nini kitu ambacho mwanamke anacho mwanaume hana? Hiyo A, mwanamke na mwanaume tupo sawa. Lakini sikiliza vizuri, ili hawa wawili walio sawa waishi pamoja, kitakachowasababisha waweze kuishi pamoja ni utofauti watakaokuwa nao. Mfano, mwanaume ana maziwa ambayo mtoto hawezi kula. Mwanamke ana maziwa ambayo ni chakula cha mtoto. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke wanategemeana ili waishi. Cha pili, mwanaume ana mbegu za uzazi, mwanamke hana mbegu za uzazi, ila ana mfuko wa. Mmoja alinibishia kabisa, akamwambia no, biologically mwanamke ana mbegu za uzazi. Sio kweli. Mwanamke alizaliwa na nani? Mwanamke alizaliwa na nani? Na mwanaume. Mwanaume ndiye aliyemzaa. Mwanaume alikuwa na XY. Mwanamke alipozaliwa alizaliwa akiwa na XX. Zimetoka kwa nani? Ni zetu. Kwa nyinyi wanawake mnavyoanzaga tunataka haki zenu, mjiangalie. Siku na sisi tunaweza tukaamua tunataka X zetu. Lakini sikiliza, mwanamke ana mfuko wa uzazi, mwanaume ana mbegu. Mwanaume peke yake bila mwanamke hawawezi kuzalisha. Na nisikilize, kila mmoja anamtegemea mwenzie. Hakuna mwenye nyodo kwa mwenzie. Niliogopa kugundua mwanamke akiwa na pressure ya mwanamke ikipimwa wakati anakwenda kuzaa, akipewa mwanaume anakufa. Yaani pressure ya mwanamke anapokwenda kujifungua, akipewa mwanaume amshikie, mwanaume unafanyaje? Lakini ukija nguvu za mwilini, mwanaume ana nguvu kuliko sisi. Tumeumbwa ili tuishi, lazima tutegemeane. Nilikuwa nasoma maana ya neno biashara, anasema ni mtu au kikundi cha watu chenye wateja. Sikuipenda sana. Nikasema ili mtu awe na mteja anapaswa aweje? Nikagundua ili upate wateja lazima uwe special, ufanye specialization, lazima uwe na kitu maalum ambacho hicho kitu maalum kitakuwa marketable na watu watakihitaji. Mwanamke ana kitu maalum kinaitwa mfuko wa uzazi. Mwanaume ana kitu maalum kinaitwa mbegu. Sisi wawili tunategemeana, ila tuko tofauti. Kwa hiyo sikiliza vizuri, utofauti sio udhaifu. Narudia, utofauti sio, ila katika utofauti wetu ndio inatufanya tunakamilika. Muda unitoshi, ningekuwa kwenye ndoa ningekwambia akili ya mwanamke na mwanaume. Hivi unajua tunaangalia wote lakini hatuoni sawa. Ngoja nikupe scenario tu moja uone kwamba mwanamke na mwanaume hawaoni sawa. Ukiwa na mkeo mnatembea barabarani, mkakuta mwizi anapigwa, mwanamke atasemaje? Muacheni, mnamuumiza jamani. Hey, yewe, ay, muacheni. Mwanamke ataongea hivyo. Mwanaume ataongeaje? Hamna. Mwanaume oye, amefanyaje huyo?
Mwanaume tu chote, oya amefanyaje huyo? Jamaa atambua kaiba, piga. Yaani mwanaume akishapata solution, kaiba, piga. Lakini mwanamke ataambiwe ameiba, ndio hata kama mnamuumiza jamani, kwa sababu tuko kwenye dunia moja lakini tunaona vitu ili tuweze kubalance tunategemeana. Kipindi mwanaume anasema kafanyaje kaiba, piga huyo. Mwanamke anaambia tusiende hivyo, tufane, tuna balance. Mwanamke na mwanaume hatuko sawa, utofauti wetu ndio unatufanya tuishi pamoja. Ndio Mungu alichokihitaji. Mungu anaposema si vema mtu huyu awe peke yake, Mungu anaintroduce biashara ipi ili tuweze kwenda vizuri. Lazima kila mmoja ajue eneo lake, maana eneo lake ni biashara kwa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapo tumezungumza mwanamke na mwanaume. Nilishangaa mpaka nikasema ningalikuwa na muda na ingelikuwa inaruhusiwa, mimi ningeshauri washiriki wote tusome Kiebrania. Mwanzo 49 fungu la kwanza, nimelitafsiri vibaya miaka mingi sana. Mzee wa watu anaitwa Yakobo, aliwaita watoto wake. Ukisoma hii sura wengi wanaihubiri, aliwaita kulaani na kubariki. Sitaisoma yote, lakini ngoja nisome tu kidogo. Anasema hivi, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Fungu la pili, kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Fungu la tatu, Reubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko yangu ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Hiyo ni sifa ya Reubeni. Lakini ukienda fungu la pili anasema dhambi aliyoifanya Reubeni. Ukisoma hii chapter yote, mimi naomba nisisome muda, anaelezea kitu kizuri kwa mwanae, anaelezea kitu kibaya kwa mwanae. Hii sura watu wengi tunaihubiri laana. Reubeni alilaaniwa. Rudi kwenye Biblia ukiwa na muda, nenda soma kitabu cha Mwanzo 32 fungu la kwanza. Nani alikuwa tajiri wa mifugo? Reubeni na Gadi. Wakati wanakaribia kuingia mji wa kuvuka Yordani waingie Kanani, Reubeni wakaenda kumuomba Musa. Nikisema Reubeni sio tu jina, sasa nazungumzia wazaliwa wa Reubeni. Wakaenda kwa Musa kumwambia hivi, Musa, sisi ni matajiri wa mifugo, tunaomba tubaki huku ng'ambo, tuchukue ile eneo kwa ajili ya mifugo yetu, kwa sababu walikuwa matajiri wa mifugo. Lakini watu wanapohubiri hapa wanahubiri Reubeni alilaaniwa. Aliyelaaniwa ni tajiri. Rudi ukasome Hesabu 32. Musa akamwambia, nimekubali mtakaa hapa, lakini tushirikiane kwanza kuwaangamiza hao watu huko ndani, kisha ninyi mtarudi hapa. Hili fungu halizungumzii laana. Unajua neno kubarikiwa kwenye lugha ya Biblia maana yake kuruhusiwa. Lakini leo mtu akipata gari, shukuru Mungu amenibariki, asiyepata. Hili fungu halizungumzii laana tunavyo interpret. Hili fungu linazungumzia specialization. Ili watoto wa Yakobo 12 waishi pamoja, kila mmoja ana kitu chake special ambacho mwenzake atakihitaji. Reubeni mwanangu, wewe kitu chako special kitakuwa hiki. Mwanangu Yuda, wewe kitu chako special kitakuwa hiki. Mwanangu Simoni, wewe kitu chako special kitakuwa hiki. Ili tuweze kuishi pamoja, hatupaswi kufanana. Tukifanana hatuwezi kuishi pamoja. Hivi fikiri kwamba wote ni wahubiri. Kungekuwa kuna watu wamekaa hapa saa hizo wanasikiliza. Hili fungu linazungumzia utofauti. Nisikilize, utofauti kwa Mungu hauanzi ukiwa duniani. Let me go deeper. Mungu hakuleti duniani ujitafute. Mungu wakati anakuumba alikuumba tofauti na mwingine. Wewe hauko sawa na yule. Lakini angalia sisi tulivyokuja leo duniani. Mimi silaumu hii mifumo, na mimi nasoma saa hizi nahangaikia masters, nasoma. Lakini hivi unafahamu shule inatufanya tunashindwa kujijua sisi ni wakina nani kwa asilimia kubwa. Leo ukienda shule, hata mimi na watoto shule, unamwambia mwanao awe wangapi? Kwa hiyo watoto wote waliokuwepo shuleni wanasoma, kila mmoja anataka awe wangapi?
Alafu angalia mwenzie akipata 90, yeye akapata 80, wanatengeneza kachuki. Anaanza kushindana na mwenzie, na kwa kushindana na mwenzie anafifisha uwezo ulio ndani yake. Mimi nawapaga watu mfano, mimi nimejiwekea ratiba kila siku ya Mungu, kila siku nimejiwekea ratiba kasoro Jumamosi. Kwa sababu ni mchungaji nakosa muda wa kuhubiriwa, kwa hiyo huwa nasikiliza mahubiri YouTube Tanzania na nje ya Tanzania. Hapa Tanzania kuna wahubiri nawapenda kuwasikiliza sana, mmoja wapo Pastor Baraka Butoke. Nakaa kabisa namsikiliza na ananibariki. Wa pili nampenda sana kumsikiliza Pastor Paul Semba, namsikiliza sana. Watatu namsikiliza sana Mbaga. Nampenda sana kumsikiliza Pastor Masunga Mefufera. Napenda sana kumsikiliza Pastor Shayo na wengine wengi. Lakini sikiliza, hao niliowataja tukiwaleta hapa wahubiri hawafanani. Kila mmoja ana kitu chake special. Sasa ujinga tulionao ambao shetani ameintroduce leo kwenye maisha yetu, baada ya kutumia uwezo uliokuwa nao, wewe unataka uwezo wa mwenzako. Samahani, yule mwalimu aliyotoka hapa kuimba, unafikiri mimi hata nitake hapa si nitawachafua tu hapa? Mlimuona yule kijana alikuwa anaimba? Niambie mimi sasa. Sasa mimi naanza kumchukia. Nataka sana jiona. Anajikuta yeye ni nani? Hiyo kuimba tu. Hata sisi tunaweza. Yeye ndo kaumbwa hivyo. Mungu ndo amempa hicho kitu chake. Wewe unachotakiwa, huyu kijana aliposimama hapa kuimba, haimbi kwa ajili ya competition na wewe. Mungu alimpa hiyo kwa ajili ya makusudi ya nani? Kwa hiyo anapoimba yuko kwenye mission ya ukombozi wa wanadamu. Lakini wewe unahama kwenye chuki ya kumchukia. Yeye anajionaje? Pindi unapomchukia mwenzako unafifisha uwezo wako. Na ndivyo binadamu wengi tuko hivyo leo. Hadi maofisini kuna mtu anafikiri kupata cheo ni kukushusha wewe chini. Na wanaoteseka sana na hili ni wakina mama hadi kanisani. Mwenzie akivaa tu mshono fulani, mume kazi anayo. Nisikilize, nisikilize. Wewe una kitu chako special ambacho hamna aliye nacho. Usihangaike na cha mwenzako, tafuta cha kwako. Ukishakijua cha kwako, wekeza kwenye uwezo wako. Halafu usitengeneze competition, kwa sababu uwezo wako sio wa kwako, ni Mungu aliweka ndani yako. Kuwa mwaminifu kwa Mungu na usifanye kwa maslahi yako. Ngoja niwape mfano. Mnaufahamu mwembe? Mwembe si unatoa maembe? Nani huwa anakula yale maembe? Mwembe umewahi kuenjoy maembe? Anayekula ni nani? Mnafahamu uwezo Mungu aliyoweka ndani yako sio kwa ajili yako. Sijui kama naeleweka. Yesu anawaambia wanafunzi wake wanapotaka ukubwa, anawaambia anayetakiwa awe mkubwa awe nani? Mtumwa. Maana yake Yesu alisema hivi, matunda ya mwembe hayaliwi na mwembe, ila anawahudumia binadamu wale. Kwa hiyo ukitaka kuwa mkubwa, jua uwezo wako, tumia uwezo wako kuwa baraka kwa wengine. Hiyo ndio plani ya Mungu, namna ya kuishi duniani. Sasa sisi leo tulivyo, Pastor Peter akishajua uwezo wake alionao, anaanza kutengeneza mazingira ya kuonekana it's a very big person. Simu zake zinaanza hazipatikani. Anaanza kujiona mimi sio wa level hizo. Mungu hakukupa uwezo ili uwe hivyo. Mungu alikupa uwezo ili uhudumie. Angalia kitu kizuri ambacho nimejifunza. Mwembe unapotupa maembe na sisi tunaupalilia. Na wenyewe una enjoy. Hauwezi kujipalilia, hauwezi kujipalilia, hauwezi kujimwagilia, hauwezi kuweka mbolea. Lakini sisi tuna enjoy maembe kutoka kwenye mwembe, na kwa sababu hiyo sisi pia tunaenda kwenye mwembe kuusaidia mwembe. Ndiyo biashara Mungu anayohitaji tuishi leo. Ni service kila mmoja kwa mwenzake. Lakini leo mwanakwaya anayeimba vizuri anatusumbua tukipata mialiko. Mimi nataka kwenda ila nauli. Utakuta mwalimu anatuita, jamani sasa yule tukimkosa imekwisha. Tunafanyaje? Tumchangieni. Ndio tunakuchangia. Na anasumbua hata tukiwa huko. Kidogo tu asubuhi sikia. Vipi? Mwalimu naona sauti kama sijui iko. Utakuta tunaanza kuteseka wengine. We kamletee tangawizi. Tumekimbia huko.
Yeye kakaa tu hapo kajifunika mashuka. Sisi ndo tuna haha, tangawizi kwapi imetangwa, imechanganywa na asali, kakorogewa, kaletewa. Maana ndio sauti yetu tunaofanya nini? Mimi ningekuwa Mungu, naitoa, naingoa. Sikilizeni watu wa Mungu, mimi nimejifunza kwa muda mfupi. Mimi sina miaka mingi, niko katikati ya 50 na 40. Nimegundua unapoitumia karama Mungu aliyoiweka kwa uaminifu, hauombi, mafanikio yanakuja yenyewe. Wewe cha kufanya, kama Mungu amekupa uwezo wa kufundisha, fundisha kwa uaminifu. Kama Mungu amekupa uwezo wa kuimba, imba kwa uaminifu. Nisikilize, usishindane na yoyote duniani, kwa sababu wewe hujaumbwa kwa kushindana, umeumbwa kwa kutoa huduma. Kwa hiyo mnisamee wa mama. Leo kuna mama leo akiona kwenye mtandao au akiona kanisani mwanamke mwenzie kashona mshono fulani, naye anaenda kuushona. Sasa wewe una uhakika gani umbile lake sawa na la kwako? Mwenzio imempendeza. Hivi unajua nguo huaga haipendezi, ila mwili ndio unapendeza. Sijui kama mnanielewa. Yaani ukisikia mtu anakuambia nguo imekupendeza, sio nguo. Lililosababisha nguo ionekane ni nini? Sasa mwenzio kalishona la namna hiyo kulingana na mwili wake. Wewe ukimwona unasema, huu mshono lazima nishone. Wewe wa kwako huko hivi. Mwenzio mwili wake unaendana. Wewe nenda kwa fundi, pima wa kwako wewe kulingana na mwili. Ndio mnisamee wakina mama, natolea mfano kwenu ili watu wajifunze. Hivi unafikiri kwa nini sasa hivi wakina mama mnateseka kutaka kuwa wazungu? Hivi unajua hiyo ni miongoni mwa weakness ya kutokujijua wewe ni nani? Angalia sasa hivi, yani wakina mama mnisamee, mnateseka. Unarudi nyumbani mpaka shingo inauma, ulipindwa hivi saluni. Mpaka umerudi shingo inafanyaje? Unaambia baba poke, ni kande kande hapa. Kwa sababu tumefikia kipindi tunashindwa kuijua thamani yetu, tunataka thamani ya watu. Naomba msamaha, natoa mifano, msinielewe vibaya. Nilikuwa nafuatilia neno linaitwa makeup, maana yake unajipromote wewe mwenyewe. Yaani makeup promoting yourself. Yaani you don't accept yourself, you want to promote your. Ndio maana sasa hivi tuna watu wengi kwenye picha na halisi ni vitu viwili. Yaani ukikutana naye unasema ndo wewe. Nakumbuka nilikuwa nafanya mahubiri fulani, kabla ya kwenda kwenye mahubiri tulikuwa tunaandaliwa vizuri, kulikuwa kuna chumba kabisa tunaandaliwa, tunaenda. Siku nimeenda mtaa fulani, binti mmoja akanifuata, "Hey, Pastor Peter, ndo wewe?" Nikamwambia, ndo mimi. Unajua nilijua nika kijana hivi, kumbe ni mzee hivi. Nikamwambia unamaanisha nini? Yaani ona, akatoa akaanza kunionyesha. Hivi huyu ni wewe? Nikamwambia, ndo mimi. Ila kabla ya kwenda hapa hizo nywele unazoona tulikuwa tunafanywa hivi. Ngoja niwaambie kitu kizuri. Ukitaka hata sio tu kwenda mbinguni, ukitaka kuishi maisha yenye utulivu wa akili na amani, accept yourself. Trust me, ukishajikubali mwenyewe unapata hata utulivu wa nini? Ngoja nimalizie kitu cha mwisho kibaya, ila ni kizuri kwa kujifunza. Eti mwembe ukiwa hauna maembe huwa tunaendaga? Ukiwa na maembe. Sasa mnisikilize. Watu wakishajua kitu chako special ulichonacho watakuja kwako, kikiisha tutaondoka. Na tukiondoka hatujakukosea. Hatujakukosea. Kwa sababu hatukukufuata wewe. Ngoja nitoe mfano rahisi. Kama sasa hivi we baba ulikuwaga na fedha miaka ya nyuma, si unaona ndugu alikuwa? Tulikuwa hatukufuati wewe. Tulikuwa tunafuata matunda. Nini? Sasa hivi zimeisha. Sasa tunakuja kwako tunafuata nini tena? Sasa angalia tulivyokuwa watu wa ajabu, tukiwa hatuji kwako wewe unaanza kusema hivi, binadamu wana roho ngumu. Nimemlea yule, kapata kazi mikononi. Muangalie sasa hivi. Sikiliza, mwembe ukiwa na maembe tunafanyaje? Yakiisha. Sasa ili uishi kwa amani, usijilisishe. Sikiliza, mimi Pastor Peter, huduma ninayoifanya sio yangu. Kuna wakati Mungu akisema enough is enough. Sipaswi kuanza kujitutumua, kufight back. Leo kuna watu mnaumwa visukari kwa kinyongo cha kumjadili mtu uliyemsomesha. Wakati unamsomesha ni Mungu alimsomesha kwa kalama na uwezo aliyoweka ndani, maana huyo mtu sio wako. Kwa hiyo unapofanya service kwa mtu hauinvesti.
Usije ukafikiri napotoa nawekeza. Wewe umebarikiwa na hicho specialization, hicho kitu pekee ulichonacho. Sikiliza, sio chako. Mungu anataka huo uwezo uguse maisha ya wengine na wengine nao wafikie kwenye viwango vyao. Sasa sisi tukigusa maisha ya wengine inakuwa wimbo. Kiambiwa kidogo, anajidai. Huyu alikuja hapa hapa, alikuja hapa Segerea, tunamuona. Kazi ya kwanza nilimpa mimi. Muone sasa hivi ananunua tu magari. Sasa ulitaka anunue baiskeli? Sikiliza, kuanzia leo ukiishi kwenye huu ulimwengu utaishi kwa amani. Usimsaidie mtu kwa kuinvesti, msaidie Mungu kwa sababu wewe ni agent wa Mungu wa kusupply. Kwa hiyo unapo provide hauwekezi, ila Mungu amepitisha baraka kwako ziwafikie. Wakienda shukuru Mungu. Mwambie jina la Bwana lifanyeje? Lakini unafahamu kuna watu hapa siku hizi mna visukari, lakini ugonjwa ni kwa sababu hutaki kuachia watu moyoni. Kwa nini? Nilimsaidia. Huo uwezo uliokuwa nao wewe uliupata wapi? Ni Mungu alinijalia. Kwa hiyo naye Mungu asemeje sasa kuhusu wewe? Bwana Yesu asifiwe. Unajua duniani kuna vitu ukivijua hata ukiacha issue ya kwenda mbinguni, mfumo wako tu wa maisha duniani unakuwa wa amani na furaha. Sasa niulize maswali machache tunapokwenda kuomba. We miaka yako yote mpaka leo umeshajua umespecialize kwenye nini? Kwa sababu ili tuishi pamoja lazima kila mtu awe na kitu special. Mfano, unauona mwili wako eh? Macho yanaweza kuwa mkono. Na umewahi kukuta wanagombana? Umewahi kukuta macho anaambia oya, nimechoka? Au imagine mkono kila siku anamega tonge kuleta mdomoni. Nani anaenjoy utamu wa chakula? Yaani kuna wakati mkono ungekuwa unakasirika unamnasa hata kibao nini? Sababu unavyotamani mkono unasema oya, na mimi nisikilizie basi. Na mimi nisikie hicho unachojisikia. Sikia, jisikie furaha kufanya sehemu yako, usijikompare na ya mwenzako. Alafu usihitaji kuwa mwenzako. Hivi unafahamu kipindi unapohitaji kuwa mwingine unaabudu sanamu? Yaani mimi Pastor Peter nikitaka kuwa Mbaga naabudu, kwa sababu fundi wetu aliyetutengeneza alimtengeneza Peter Peter Mbaga. Hatuwezi kuwa sawa. Kipindi nikianza kutaka kuwa yeye, maana yake naabudu. Sitaki kuishi Mungu alivyotaka, mimi nataka kuishi ninavyohitaji mwenyewe. Naenda against na Mungu, naanza kumwabudu mtu. Kwa hiyo mimi ni kuencourage kuanzia leo, usitishwe na utofauti tulionao. Ukiwa na muda pia soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 lote, utagundua pia tofauti zinazotajwa hapo. Kwa hiyo tujivunie kuwa tofauti. Jisikie fahari kuwa tofauti. Ndio maana hata kwenye kwaya kuna sauti ya pili, ya kwanza, ya tatu na ya ngapi? Lakini sijui kama umegundua, ukiwaita sauti ya kwanza wote wakae sehemu moja wakiimba hawako sawa. Yaani sauti ya kwanza wakijipanga na wao wakiimba wote ni sauti ya kwanza, lakini wakiimba hawapo sawa, bado wako tofauti. Kwa hiyo Mungu ametuumba tofauti tofauti, ameweka utofauti ndani yetu. Na nisikilize, utofauti ulionao ndani yako ndio biashara yako. It's a business. Kwa nini? Unapoanza kuprovide service, yule anayepokea huduma yako naye atakuhudumia kama mwembe tulivyosema. Watu wanapochukua embe na watu wanaanza kuhudumia mwembe. Kwa hiyo tuko duniani kwa kutegemeana. Usije ukajiona we ni bora kuliko wengine. Halafu usijikute hivi, nikisema usijikute unanielewa eh? Yaani usianze kujiona kwamba yani you are somebody. We ni mwenzetu. Samani, mifano sio mizuri, ila tujifunze tu kwa pamoja. Okay, ngoja tuseme tujifunze. Wewe ni rais, mwingine ni mbunge, mwingine ni muokota uchafu, mwingine ni mfagiaji, mwingine unalala kwenye kitanda cha 6 kwa 6. Lakini hayo makundi yote niliyosema, yuko ambaye haendi chooni? Yupo ambaye haendi? Haijalishi una mafanikio kiasi gani, lakini wote tunaenda wapi? Wewe ni mwenzetu. Usilinge, wewe ni mwenzetu. Haijalishi umekuja na usafiri gani, lakini bado wewe ni maana kuna eneo halina nafasi ulionayo. Wote tunafanyaje? Swali la pili, wewe unalala kwenye kitanda cha 6 kwa 6, mimi nalala kwenye mkeka. Utamu wa usingizi tofauti.
Eti utamu wa usingizi unajali eneo? Kwani unalinga? Wewe ni mwenzetu. Wewe ni acha majivuno, wewe ni mwenzetu. Okay, la mwisho. Nani asinzii? Hivi unafahamu kuna mtu kabisa ana position kubwa, anaishi position, lakini kuna wakati akikaa naye anasinzia. Unaona kabisa, mzee anasinzia. Na anasinzia kwa sababu usingizi hauna position. La mwisho, nani hafi? Hivi mnafahamu hizi karama tulizonazo duniani sio ili zitu upgrade. Hivi unafahamu mimi Pastor Peter si upgraded kwa uwezo nilionao. Mimi ni wa thamani kwa Mungu hata bila huu uwezo. Na ukiona mtu anakuheshimu kwa nafasi ulionayo, trust me, huyo mtu ni hatari. Kwa sababu nafasi ina expire date. Mimi leo mchungaji nimebakisha kama miaka 10 na nitastaafu. Mke wangu sasa hivi akija hapa anatambulishwa kabisa, Mama Pastor Peter John simama, punga mkono. Na wakishamjua watamhudumia vizuri, lakini nikifa nampa miezi, atakuja hapa hamna atakayemjua, alafu eti aanze kuteseka. Siku hizi hawanitambui, mume wangu kafa, hawanitambui kabisa. Ukiona hivyo unaishi nini? Unaishi position. Nawaambiaga binadamu wenzangu, position ina expire date. Usiishi position, ishi who are you. Ishi wewe, hata nafasi ikibadilika unabaki kuwa wewe. Ndio maana leo tunakufa kwa visukari kwa sababu tuliishi nafasi. Sikiliza, karama na uwezo Mungu alioweka ndani yako sio kwa ajili yako. Usianze kuishi karama. Ishi wewe. Mungu kakupa kafursa tu kadogo. Wakina sisi, wakina Pastor Peter, umepewa tu kafursa kidogo ukahubiri Kihonda Net Events, watu wakakuona kwenye TV. Sasa ukiwakuta unajikuta, yaani unaanza kujiona kama vile wewe umeanguka kutoka wapi? Usiishi position, ishi wewe. Ukiishi wewe una amani, halafu huna competition na hauna mapambano na hautajiona kwamba wewe unapaswa ujaliwe sana. Lakini nilichojifunza mimi ni hiki, ukiishi wewe thamani yako inakuwa naturally, hauitengenezi, ina happen naturally. Na mimi ndo nakuencourage leo, jua uwezo ulionao, jua tofauti yako na watu wengine, toa huduma kwa watu wengine kwa uaminifu na usitegemee kurudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani amenyelewa nipungie mkono? Tuinamishe vichwa tuombe. Yesu, asante kwa ajili ya leo. Endelea kufungua akili zetu na uelewa wetu. Sisi ni kundi kubwa ndani ya kanisa, hatuko sawa. Kila mmoja umempa kitu chake special ambacho mwingine hana. Kristo, sio sisi tulijipatia hivyo vitu, ila ni wewe uliviweka ndani kwa ajili ya huduma yako. Shetani ametufanya wakati mwingine kuishi nafasi ulizotupatia na kujiona sisi ni wa thamani kuliko wengine. Hebu kwa somo la jioni ya leo tuamshe akili zetu, tufanye kuwa waaminifu na wanyenyekevu kwako. Kila utakapokuwa unatumia karama zetu kwa utukufu wako, tupatie muda wa kujishusha miguuni pako ili wewe utende kazi ukiwa ndani. Yesu, tuondolee mashindano na chuki kati yetu, tupatie upendo wa kweli, tupe furaha tunapoona wengine wanafanya vitu vizuri, na tusifikiri kwamba ni lazima tufanye walivyovifanya wao, lakini kila mmoja akawe na moyo wa shukrani na kuwa mwaminifu kwa kile ulichokiweka ndani yake kwa kutoa huduma kwa wengine. Na kusi Kristo, hata pale tunapowahudumia wengine kwa karama zetu, isiwe hazina tuliyowekeza, ila ikawe ni wajibu wetu wa kutumika mbele zako kuwafikia watu wengine. Kanisa hili la Segerea naliombea umoja, upendo na mshikamano. Mbariki kila mmoja akampende na kumwona mwenzie ni wa thamani. Tuondoshee tofauti na mashindano, tupatie upendo wa kweli. Na zile karama ulizoweka ndani yetu, kila mmoja akaitumie kwa uaminifu kwa ajili ya utukufu wako. Naomba kwa imani nikiamini katika jina lako Yesu, amen. Mungu awabariki.